Yesu Kristo anaenda nyikani akiwa anaongozwa na Roho Mtakatifu. Mind you, zile 40 days Yesu alizofunga, alifunga not during Easter. Alifunga before he started assignment on earth. So these fastings are fastings of preparation into assignment. So I'm expecting a believer ambaye anafunga huu mfungo, namba moja, awe na vision, awe na kitu anakitaka kwa Mungu ambacho kinamrequire awe na spiritual strength. I need next level that requires me spiritual strength. I need bigger business. I need to enlarge my business. Sitamani msimu unaokuja nisiwepo kwenye game, nisiwepo kwenye system. Kabla haya hayajatokea kwenye huo msimu, when others are doing their preparation, mimi na wewe tunajuana. Baba zetu hawako kwenye mfumo kule, huna uncle wala shangazi kule. The only person we have there is God, ambaye anaweza kuingia ofisi yoyote saa yoyote. Anaweza kuingia mahali popote wakati wowote.
Amen.
Kila msimu unapokuja mpya, unakuja na watu wapya. But if we do not prepare, vitatokea vitu, but we will not get it.
Yes.
This kind of fasting inakusaidia kupata spiritual strength. Why? Because Mungu anakokuita ni kwenye big assignment.
Yes.
Huhitaji spiritual strength if the next assignment is easy. Tunahitaji spiritual strength if the next assignment, if the next season will demand you more power, more energy, more intelligence. Milango inaweza kufunguka na ikawa mipya. Lakini the Bible says, according to Apostle Paul, anasema hivi, mlango mkubwa umefunguka mbele yangu, lakini wako wengi wanipingao. Elewa hii, mlango mpya tunapozungumza maana yake nini? Huu mlango unatakiwa umuingize kwenye kiwango kingine cha fedha, kiwango kingine cha mfumo wa kuoperate maisha yake. Nani ajuae, maybe Mungu mwaka huu anafungua tumbo lako sasa uanze kupata watoto. It's a new season. Mtumishi wa Mungu, learn to understand God when he calling us into seasons ambazo sio za kwenye akili zetu. So mifungo kama hii kazi yake ni kutusaidia sisi watoto wa Mungu kupata spiritual strength. Mind you, hatuli na tunajua kula kunaleta physical strength. So we switch off physical strength so that we can switch on spiritual strength. Kwa sababu inasema mwili hufanya kazi siku zote ukishindana na roho. So we switch on the flesh, we make it weak. As we make it weak, our spirits. Biblia inasema ingawa utu wetu wa nje unachakaa, utu wetu wa ndani unafanywa mpya kila siku, unafanywa upya kila siku. Kwa nini unafanywa upya? Unafanywa upya ili kuandaliwa kwa majira mapya yanayokuja. When you be called for the assignment, hofu lazima iondoke. Hofu mara nyingi wakati mwingine mnaitwa kwenye madili mapya, madili makubwa, unaitwa kwenye kesi nzito, unaitwa kwenye agenda kubwa, alafu hofu inaingia ndani. You know why? Because you have little spiritual strength.